Hospitali na kadhalika. Sasa unakuta kuna viongozi katika wizara hizo ambazo zinahitaji kodi inayolipwa na viwanda vinavyotengenezwa na pipe za hapa, wanaidhinisha pipe za kutoka nje. Unasahau hapa ambazo serikali haikusanyi kodi wala hazitengenezwi ajira kule, wametengeneza ajira wao. Sasa nitoe wito, na hili narudia, kwa miradi yote inayotekelezwa hapa nchini ni lazima itumie mabomba yanayotengenezwa katika nchi yetu. Na kama mnaona hili ni gumu namna ya kulitekeleza, wekeni masharti kwa contractor anapo apply. Weka kipengele, anapoweka quotation yake atatumia mabomba ya kutoka wapi. Akisema ataagiza nje, iwe sababu ya kumdisqualify na kukosa ile tenda, kwa sababu hataki kujenga miradi ya Watanzania na hataki kuinua uchumi wa Watanzania. Ni lazima tufike mahali tuamue. Hayupo mtu atakayetuamulia sisi Watanzania. Niwaombe mawaziri, makatibu wakuu, ninyi ndio mnaniwakilisha huko, wakurugenzi na watendaji wote katika maeneo mbalimbali, ni lazima tukipende chetu. Kwa njia hiyo tutakuwa tumeisaidia nchi. Mnaweza mkaamua katika miradi yote inayofadhiliwa na serikali ya 100% mkaweka hiyo condition. Miradi inayosimamiwa na Road Fund, TARURA, ambazo ni fedha za fuel levies ambazo wanakatwa wa Tanzania, asionekane engineer wa manager wa TANROADS au wa TARURA anaagiza bomba kutoka nje, contractor akamruhusu. Ni lazima tuwe wazalendo, na uzalendo si ubaguzi. Lakini sijasema hapa kwamba hatuhitaji mabomba mahali pengine, lakini basi yawe priority mabomba ya hapa. Otherwise viwanda hivi vitajengwa na wakina Sefu, matani ya mabomba yatakaa mle, yatakaa idle, baadaye wafanyakazi watafukuzwa kazi, na sisi serikali tutakosa kodi. Tumekalia kuagiza mabomba kutoka mahali pengine.